Shule nyingi zinatarajiwa kuanza muhula wa pili Jumatatu wiki ijayo, lakini hali ya wasiwasi imeshuhudiwa kwenye baadhi ya shule katika kaunti ya Kisumu, kwani hazina madarasa kwa sababu kadhaa. Na kama anavyosimulia Laura Otieno, wadau sasa wanaitaka serikali kutoa ratiba kamili itakayoeleza mwelekeo na hatma ya wanafunzi walioathirika ili wapate nafasi sawa na wenzao ya kujiandaa kwa mitihani ya kitaifa.
Mos jogi nyaka dhi mos te.
Katika eneo la Nyang'ande, kaunti ya Kisumu, athari ya mafuriko yaliyoshuhudiwa katika eneo hili bado ni dhahiri. Shule ya msingi ya Useth ikisalia mahame huku magugu maji yakitandaa kwenye uwanja wa shule. Amri ya Wizara ya Elimu ya kuanza muhula wa pili Jumatatu wiki ijayo haikupokewa vyema na wakazi wa hapa.
Kitabu hakuna, uniform hakuna, alienda tu na maji. Na tutafanya namna gani? Serikali, si unisaidie Mr. Magoha, uko wapi? Tufanye namna gani?
Hali ni sawia katika shule zingine saba katika eneo hili la Nyang'ande ambapo mafuriko yaliharibu miundo msingi, mashua yakisalia chombo cha usafiri kuelekea shuleni. Sasa walimu na wazazi wameielekezea macho Wizara ya Elimu ili kuwapa ratiba kamili ya ufunguzi wa shule hizi.
If we can be able to get maybe the tents in the meantime, we be able to get even the latrines, we will appreciate, so that our students, our pupils will be able to resume to classes on Monday 12th.
We need some induction, we need some course for 1 or 2 days so that practically teachers know what they are going to do, the signs that are there, what they can do in case a child tests positive.
Huku serikali ikipania kutoa fedha za kuendesha shughuli za elimu katika shule za umma hapo kesho, wazazi na walimu kutoka shule ya msingi ya Useth wanataka muda zaidi kuweka mikakati inayofaa. Laura Otieno, Runinga ya Citizen, Kisumu.